Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay, na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni J4G kijana mahiri Tanzania. Elimika Nasi ni kipindi ambacho nakuletea hapa Sadi TV ambacho kitakuwa na kuelimisha kila siku na kila muda hapa hapa Sadi TV. Leo niko mtaani naongea na dada zangu pia na kaka zangu kuhusiana na swala nzima la elimu. Elimu ni faida gani wanaipata kwenye elimu na ndoto gani ambao wanayo kwenye elimu yao? Kama unavyoona, niko hapa mtaani. Dada, mambo?
Poa.
Kwa majina?
Eto.
Eto. Tuambie, wewe unasoma?
Hapana.
Kwa nini hasomi?
Masomo imenishinda.
Imekushinda kivipi? Kwanza elimu imekushinda kivipi? Kwa sababu wanasema elimu ni msingi wa maisha na wewe unasema imekushinda vipi? Hapo tueleweshe kidogo. Tatizo ni nini mpaka ukaamua kusema imekushinda?
Kwa sababu ukienda shuleni hauelewi, ndio ikanishinda tu.
Pole sana. Kitu gani ambacho kilisababisha mpaka ukaona kuwa hauelewi zaidi, hesabu au Kifaransa, lugha kule, lugha ndio zikusumbua au historia?
Lugha tu.
Lugha ndio inakusumbua. Lakini angekuwa anafundisha shuleni Kiswahili ingekuwa ni sawa zaidi.
Ni sawa.
Na toka uache shule ni faida gani ambayo ushapata wewe?
Hata kitu.
Haujapata hata kitu. Kwa nini hujafikiria hata siku moja kurudi shuleni ili uendelee basi hata kidogo kidogo ujiforce, labda unaweza kufaulu?
Niliogopa mafimbo.
Oh my God. Dada aliogopa fimbo. Yaani yeye shuleni aliacha kwa sababu ya fimbo, lakini hajaacha kwa sababu ya vingine. Dada, pole sana. Du. Kwa hiyo wakisema shuleni waache fimbo unarudi?
Narudi.
Haya bana, ulikuwa napendelea utafuatia fani gani wewe kama ukija kuwa mtu mzima kule ukimaliza shule yako? Utakuwa kuwa mganga, mwalimu, mfanyabiashara, aiza dereva?
Mwalimu.
Mwalimu. Mwalimu, lakini unaishia darasa la ngapi umeishia?
La kwanza, la kikubwa.
La kwanza. Kutoka kila darasa tu kama so mbili hivi uchague fani yako na uwe mwalimu mzuri. Hivi ukipiga hesabu, umeshasoma darasa la kwanza, ulianza chekechea, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, ukaingia mpaka la kwanza sekondari. So la kwanza sekondari miaka mingapi? Miaka misaba kama sijakosea, za minane. So haujiona kama ni muda mrefu ulipotea kuliko miaka ambayo inabaki hapa nyuma, kwa sababu inabaki miaka midogo tu.
Ilinishinda tu.
Ilikushinda tu. Basi jitahidi turudi kwanza.
Haya.
Tutaomba walimu wapunguze fimbo. Walimu mpunguzeni fimbo. Enzi hizi bwana watoto wanakuwa wanaelewa haki sawa, wanawake zaidi wanakuambia haki kwa wanawake. Kwa hiyo wasaidie wanawake, mpunguze fimbo warudi shuleni. Mwalimu mzuri huyo hapa wa kesho. Je, leo ameacha shule, kesho atafundisha mtoto wako nani? Hakuna. Kwa hiyo walimu tupunguze fimbo, dada aweze kurudi. Asante.
Okay.
Okay. Mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa na tulikuwa tunapiga story na dada zangu na bado niko mtaani, nitaongea na wengi zaidi tuweze kujua tatizo ni nini mpaka hawakusoma na wengine ni faida gani au ndoto gani ambazo wanazo kwa elimu yao ambao wanakuwa wanafuatia shuleni. Na mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Eda.
Fani gani ambayo unafuatia wewe?
Sosiale.
Walimata wale. Ma tuambie wewe kama wewe unatarajia ukimaliza kusoma ni kitu gani ambacho utafanyia jamii ili ifurahiwe na elimu yako hiyo hapo?
Nikuwa daktari tu.
Wewe daktari? Bwana. Dada anakuambia yeye akimaliza atakuwa daktari. Kuna wenzako ambao wanakuwa hawasomi, wewe unaweza kuambia nini?
Naweza waambia tu wapende masomo kwa sababu bila elimu hakuna maisha.
Bila elimu hakuna maisha. Asante dadangu. Bana, dada amesema kuwa wewe ambaye hausomi, pasina elimu hakuna maisha. Soma ili uwe mjanja zaidi. Bana, bado niko mtaani naongea na vijana kuhusiana na elimu imeishia wapi na kama wanaendelea, malengo gani ambao wanayo mpaka sasa. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina?
Naitwa Ramson Madola.
Unasoma darasa la ngapi?
Kwa sasa hivi sema niliishia darasa la 5. Ila
Kwa nini uliishia darasa la 5?
mwanangu masomo hayaongezi kitu chochote.
Acha sasa tukae hapa vizuri. Hivi tupige hesabu, umesha darasa la 5, sekondari, primary?
Sekondari.
Mwanangu, angalia safari ambayo ulipiga.
Hasa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, ukaishia hapo. Ukaingia sekondari darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la tano. Mwanangu, aone kama ni muda mwingi ambao ulipoteza. Huo muda ungeenda kulima, ungekuwa na sasa hivi haujamiliki gari. Huo muda ambao tumewacha nyuma, ungekuwa sio unalima kabisa sawa sawa, ungemiliki gari.
Ni kweli ningemiliki gari, lakini sema nilikuwa sijajielewa. Yeah. Nilikuja nikagundua kwamba elimu sometimes ni nzuri, lakini kuna wakati inapoteza muda tu. Yeah.
Basi mimi ningekomba kitu kimoja, kwa sababu ni muda mwingi ambao ushapoteza. Bora basi kuwa mjinga, kubali kupoteza. Kuna baki tu miaka miwili, yani miaka miwili ufaulu, uwe na cheti chako na uwe unaheshimika mtaani kama wenzako, labda kesho unaweza kuwa doctor. Hivi tuambie, ulikuwa unasoma fani gani kwanza?
Na mimi nilikuwa nafuatilia mambo ya biashara.
Oh.
Yeah.
Wafaransa wanasema commercial. Unasikia? Labda tungetarajia kesho ungekuwa mfanya biashara mkubwa, unatoa vitu Dubai, unaleta Tanzania, unatoa Dubai, unapeleka Kongo, ushaona? Sasa inakuwaje ndoto zako unaamua tu kuzikatisha njiani? Na wakati ulikuwa ndoto nzuri sana ya kufanya biashara vikubwa mbeleni.
Kwa kile kidogo ambacho nilichokipata kimenifanya mpaka nikafungua kibanda hichi hapa.
Ukawa wakala.
Nikawa wakala.
Basi unaweza kuambia nini wenzako wanafunzi ambao wanaendelea kusoma mpaka sasa?
Wapambane, sema siwezi nikamkatisha mtu tamaa. Wapambane tu. Masomo ni msingi wa maisha, so wapambane, ila wasifatane na sisi ambao tunaishia njiani.
Sawa bwana, asante kwa ushauri wako, lakini mimi nakuomba ufikirie. Ukifikiria kwa mwanangu, hii miaka ambayo ulipoteza hapa zaidi ya 10 na inaweza kuwa 10 na uchafu kule umepoteza. Alafu kuna baki miaka miwili. Mimi naumia, nilipigwa fimbo sana kule. Kwa nini mimi sifundishi miaka miwili mimi nikapiga watu fimbo kule? Itakuwa inapendeza. Pamoja sana mwanangu. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Kwa majina pale?
Da, kwa majina naitwa Yeyo. Yeyo.
Yeyo. Bwana, nakutana na Yeyo. Yeyo, tuambie wewe unasoma au husomi?
Da, mimi sisomi.
Kwa nini usomi sasa?
Nikuja kuona ni vitu ambavyo havina faida kwangu, najipotezea muda bure.
Acha bwana wewe. Ah. Kumekucha, Yeyo huku ni hatari. Na Yeyo, tuambie, masomo haina faida, lakini tunaona hauwezi kuwa daktari pasina elimu na hauwezi kuwa rais pasina elimu. Ya, unaona kama elimu ina faida hapo haina faida?
Yeah. Elimu ina faida kwa yule mtu ambaye ana ndoto ya elimu. Na haina faida kwa yule mtu ambaye hana ndoto ya elimu.
Mtu ambaye hana ndoto ya elimu anakuwaje na mtu ambaye ana ndoto ya elimu anakuwaje hapo?
Kiupande wangu mimi naweza nikasema sina ndoto ya elimu ni kwa sababu najishughulisha na mambo yangu mengine tofauti na nini? Tofauti na elimu. Yeah.
Ulikuwa wewe kama ulikuwa unafuatia fani gani kwanza?
Yeah, mimi ni mlimaji kweli.
Mlimaji.
Yeah.
Ane, tulikuwa tushapata kampuni nyingine ya sukari hapa Tanzania. Jamhuri kule tungepata kampuni nyingine ya sukari. Lakini Chalia amekatisha ndoto zake na kusema kuwa hataki kuendelea. Anakuwa sasa hivi unafanya kazi gani?
Kwa sasa hivi mimi ni wakala.
Wakala tu.
Natukia juu hapo. Ila nimekuja kumkalisha mwenzangu hapa kwa sababu mambo hayapo sawa kiupande wangu.
Umeajiriwa?
Amna, nimejiajiri.
Umeajiriwa na Vodacom?
Ah, naweza nikasema nimeajiriwa na Vodacom.
Si wanakupokeza wenyewe?
Ah, yeah.
Mwisho wa mwezi kule wakala akifanya kazi anapokeaga jamani?
Hiyo ni kweli.
Sasa umeajiriwa sasa. Leti ungekuwa mlimaji wewe kabisa ukaenda kulima ekari zako 3, 4, 5. Si ukikuja kwa ajili ya wafanya kazi ukaenda kuchukua watu ambao wengine wa kusoma kwa waweka pale kufanya kazi yako.
Yeah, inawezekana hivyo ila nikuja kuachana navyo kwa sababu niliona vina maana kwangu tena.
Sawa. Kila mtu na imani yake pia na maono yake, lakini mimi ningekuomba ungerudia. Labda ulishia darasa la ngapi?
Mimi kiukweli nilishia darasa la pili.
Darasa la pili. Sekondari.
Sekondari.
Miaka mingapi? Tupige sasa hesabu. Miaka 8 kwa haraka haraka, miaka 8 ushapoteza. Je, hii miaka 8 kuna baki miaka mingapi kumalizie? Kuna baki miaka 4. Unaona kama ushaacha miaka mingi huko tayari, ungepambania miaka 4 na ukafaulu baba?
Yeah, inawezekanaga yote kwa sababu kuna watu ambao wanapambanaga wawe marahisi na inafika hatua ya mwisho wanakuja kufeli.
Kwa hiyo Na wewe ulikuwa Tundu Lissu baada ya kula ya mwisho kuja kuona nimefeli ukaamua kuacha.
Yani kama hivyo. Yani kama hivyo yani. Vitu kama na hivyo.
Basi tuambie kwa wale ambao wanasoma, unaweza kuambia nini wewe kama wewe?
Mimi naweza nikawaambia wapambane na elimu. Wapambane na elimu, kama ni ndoto zao wapambane na elimu, lakini kama wana biashara vyao vingine wanataka kujishughulisha, wasipoteze muda kweli.
Bana, asante kwa ushauri wako. Bana, wanakuambia pambana na elimu, elimu ni msingi wa maisha. Ni kaka Yeyo.
Mambo vipi mwamba?
Poa.
Umepoa sana.
Nipo tu na.
Mnyonge sana.
Nipo.
Tatizo nini?
Hakuna shida.
Da, zee mwanangu niambie. Naona unasoma au usomi?
Mimi sisomi.
Kwa nini usomi nawe?
Masomo
Mchezaji na kwa kama mchezaji hivi.
wapi?
Au ucheze mpira?
Sicheze mpira, hata mpira yenyewe ni vitu vya ujinga ujinga tu.
Sasa wewe unafanya fani gani tofauti na elimu?
Sina fani yote, natulia tu.
Kwa majina pale Majaliwa.
Naitwa Majaliwa.
Umejaliwa vipaji vingi sana ndugu yangu. Mpaka cha kutulia sio ni kipaji.
Hakuna.
Sio kipaji. Sasa kwa nini unaacha vingine vipaji mpaka ukaamua kutulia?
Hakuna.
Majaliwa. Umejaliwa vipaji vingi mpaka kutulia ni kipaji.
Eh, hakuna. Sio kipaji.
Mpaka sasa hivi huna kazi yote ile.
Sina kazi yote kabisa.
Unajua mtu akiwa nyumbani anakuwa anaambiwa vitu vingi sana, maana utakuja kuambiwa mtu anapita pale mwizi anakuja kuambia eti ni wewe, mara sijui vingi vitu vingi. Lakini ukiwa unajishughulisha na shule ndugu yangu, so hivyo vitu vinakuwa havipo. Kwa hiyo wewe kama wewe unafikiriaje hicho kitu kwanza?
Kwa hicho kitu. Kweli wameshanishauria sana, lakini angalia kisi gani hapa naweza nikatoka nikachomoka huko nikatoka.
Naweza kufichi, kuna chali yangu ambayo yuko huko Canada, wanaongea Kifaransa. Yo, Canada wanaongea Kifaransa kabisa fresh. Lakini kuna watu nawaficha jina, nikiwataja majina nitakuwa ninawashushia hadhi yao. Walitapeliwa na mtu ambaye aliwakaribisha, aliwasumbua sana, kuwatapeli sana kwa sababu ya nini? Ya lugha. Alafu ni lugha tu hizi, unaona. Kwa hiyo hata na wewe unaweza kwenda Marekani, Mungu akakusaidia kule Marekani, ukaenda kutembelea Ufaransa, kuna mechi nzuri Coupe du Monde kaenda Ufaransa kwa kombe la dunia, ukaenda kuangalia mechi. Hautasumbuliwa kusumbuliwa na watu na wakati unajua lugha kidogo tena salamu, naomba maji, naomba tiketi hapo, haitakusumbua.
Yaani mimi kitu kama shule vile. Yaani shule kama yenyewe kwanza ni kipaji.
Basi Kiingereza basi unasoma tuition zile za kawaida.
Kiingereza. Yaani kitu kama shule tu sipendi hata kidogo.
Sasa huku unapokwenda nchi za watu huko mwanangu, waongee Kiswahili kule, hakuna wabongo. Sasa utaongea lugha gani wewe?
Nitaongea Kiingereza cha wauni tu, nitakutana na wauni wenzangu kule.
Mtazamaji wa Star TV, kumekucha huko. Da! Yaani wewe utaongea Kiswahili Kiingereza cha wauni.
Nitapambana na wauni wenzangu mule mule vile ndo utajua Kiingereza mule mule.
Hauna muda wa kusoma.
Sina muda wa kusoma, nimeshatoa ujinga tayari. Kusoma ni kutoa ujinga.
Tatizo ni nini ambayo ilikusumbua wewe mpaka ukaamua kuacha kusoma kabisa?
Kusoma.
Tatizo ni nini? Labda kuna kitu ambacho kilikusumbua zaidi ukaamua niache.
Kusoma mimi nilikuwa, yani tangia nianze kusoma nilikuwa bado sijakosa. Nilivyokosa tu nikasema masomo ni kitu
Kitu gani ambacho kilisababisha mpaka wewe ukose, yaani tuseme kufeli? Iliona ni nini wewe?
Tatizo mshiko sina. Shuleni kwenyewe wanaomba mshiko. Sasa mimi mwenyewe mshiko sina.
Da, pole sana. Haya bana, lakini ikipatikana unaweza kurudi.
Kurudi, siwezi nikarudi tena.
Kumbe ni visa vyako tu mwanangu, unaona huko? Nasema basi mshiko unapatikana, rudi shuleni.
Nimeshaka mseli tayari.
Bana, shuleni kule unakuwa naweza kuambia tu unapambana kila hali kwa sababu elimu inakusaidia kesho, majirani, wapi hata watoto wako watakuwa na jinsi furaha. Kwanza unaonekana mwili mzuri kama rais wa nani wa Uganda. Kama rais vile.
Wapi?
Basi neno moja kwa ambao wanaosoma.
Naweza nikashauri wasome, lakini nawaambia kusoma tu ni kutoa ujinga. So masomo ya kambini, so usome asema unaweza kupata kazi humu mpaka kuna mzungu wako mbele. Uwe kwanza na mzungu wako mbele ndio unaweza kusoma ukapata kazi humu. Nawashauri wakasome tu. Wapambane wa shule kwanza, lakini sisi haturudi huku.
Haya, asante bana. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite J4G. Bana, niko mtaani. Elimika nasi, nakuja kubonga na masela na wana kibao kuweza kujua kwa nini hawaendi shule na kwa nini wapo shuleni. Je, malengo yao ni yapi zaidi shuleni? Tumeshasikia mengi zaidi bana, sina muda wa kubonga sana. Naweka nukta, nasema tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.